Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Wananchi wengi wanazungumza karibu nchi nzima. Hebu Mheshimiwa Mneki, jaribu kuzungumza, muone namna bei mbolea iweze kupungua. Mbolea imepanda bei sana, na sisi mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Mneki, unajua ni miongoni mwa mikoa ambayo inazalisha chakula kwa wingi. Sasa safari hii mvua imechelewa, mbolea bei ghali. Sasa basi angalau mbolea ipungue, mvua ikija watu wapande mazao, mbegu za muda mfupi, ili chakula kisikosekane. CCM oye! Jamani, hilo nimetunga au mlizungumza nyinyi? Haya, la pili, barabara. Ziko barabara mbili zimezungumzwa sana. Tunajua moja hii ahadi imeshatolewa, lakini tufikishie shukurani na kutukumbushia kwamba ahadi hiyo ikitekelezwa ya barabara ya kutoka Mafinga mpaka Mgololo, wanamufindi watashukuru sana. Lakini iko barabara ya kutoka Kinyanambo mpaka Madibira, ni ahadi ya muda mrefu, ikitekelezwa wanamufindi watafurahi sana. CCM oye! Na barabara zingine ya kutoka Mtini kupita Mdabulo Ihanu mpaka Mpaka Tazara, na yenyewe wanamufindi wanaomba itazamwe, japokuwa katibu wa bunge ameniambia baadhi ya maeneo yameanza kushughulikiwa. Lakini jambo lingine ambalo kupitia halmashauri kuu kama hii iliyopita lilizungumzwa na wajumbe hawa, baadhi ya maeneo umeme haujafika. Kwa hiyo tunaomba, kwa sababu ni ahadi ya serikali ya CCM kwamba maeneo yote umeme utafika, basi wajumbe hawa wa halmashauri kuu walikuwa wanaomba kwamba umeme maeneo yaliyobakia serikali iongeze kasi ili wananchi waweze kupata umeme. Yapo mengi, lakini ukiyachukua hayo isionekane Mufindi tuna mambo mengi kuliko shukurani. Hayo matatu yanatosha, ukitufikishia tutakuwa tumefarijika sana. CCM oye! La mwisho kabla sijakukaribisha Mheshimiwa Mneki, ndugu zangu, kwa niaba yenu naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Mneki wetu wa mkoa wetu wa Iringa. Anatusaidia sana Mufindi, na nyinyi mnajua leo alipofika, kabla ya kuja hapa ofisini, tumekwenda naye moja kwa moja kumuonyesha ile nyumba ambayo siku ile hiyo nyumba ya halmashauri kuu tulikwenda, mimi niliweka jiwe la msingi. Sasa hivi tumeshapiga mbao, tumepaua. Kwa hiyo Mneki ameiangalia nyumba imepigwa mbao, bati bado. Ametuahidi, na sio ameahidi, ameahidi na ametekeleza papo hapo kutoa fedha ya bati 160 ya kuwezeka nyumba ya katibu wa wilaya, bati geji 28. Jamani, makofi hayatoshi hayo. CCM oye! Lakini leo leo amewaahidi umoja vijana, Mahenge yule pale, vijana wanajenga nyumba na wao ya katibu. Mneki amewaahidi kuwapa bati, ila sio geji 28 kama za katibu. Amewaambia wasifanane na katibu, wao geji 30, bati zote. Mahenge ngapi? 160. Mnapiga sisi 160 na nini? Haya, Mneki na vijana ameahidi atawapa. Jamani, makofi kwa Mneki. Lakini kama alivyotoka kusema katibu wa bunge Mufindi Kusini, watu wa Kiyowela wanajua ofisi ile inajengwa kwa kasi kubwa. Nani kama Malosa? Jamani, ukijibu kwa unyonge hawezi kujisikia vizuri. Unajua sio tunamsifu mtu wakati hayupo. Malosa huyu hapa. Ehe. Ile nyumba ikikamilika, sisi halmashauri kuu wote ya wilaya tutasema kipindi chetu cha miaka 5 tulijenga nyumba ya nani? Ya katibu. Sio nimejenga mimi, sio kamati ya siasa, imejenga halmashauri kuu yote ya CCM ya nini? Ya wilaya. Bati 160, geji 28, sio mchezo.
Wataweza kweli?
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.